Maria.
Wile, za siku.
Salama. Hey, unaendeleaje ndugu yangu?
Salama tudai hii ndugu yangu.
Ah. Kweli Dar es Salaam hii. Mishemishe vipi?
Salama tu, kwanza hongera. Nimesikia ndugu yangu nataka kuoa. Sema kilichoniuma ni hicho cha kunyima kadi.
Maria. Aisee, ni kipengele kirefu sana swala hilo la ndoa. Ah. Sijui nikwambie nini, lakini kwa kweli napitia kipindi kigumu sana kiasi ambacho sidhani kama hii ndoa ipo.
Kweli.
Kwa kweli.
Yaani yule unavyosema una uhakika kama hii ndoa ipo inamaanisha nini?
Sasa Maria, kwa kweli Ndina amekuwa ni kipengele kikubwa sana kwangu. Ana matukio ya kutisha ambayo kwa kweli yamewasha taa nyekundu ndani yangu. Sasa kwa kweli ni hadithi ndefu sana. Na kama unavyoona mazingira hapa sio rafiki mimi na wewe kukaa kuzungumza. Sasa sijui kama tunaweza tukakutana tena, labda ukaja nyumbani tukazungumza kwa kirefu.
Kwanza pole ndugu yangu. Lakini mimi namba zako ninazo. Siku ambayo nitakuwa free basi mimi nitakucheki.
Sawa. Mimi naomba tu tuishie kwa hapa kwa leo hili tu tutunze mazungumzo yetu kwa kirefu zaidi. Au sio?
Haya basi uwe na safari njema.
Basi. Ancheki.
Juhudi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapendwa it feels like a blessing.
Ah, pole.
Maria, hayo ndiyo yaliyonikuta. Ni matukio ambayo yamesababisha mpango wa ndoa kati yangu mimi na Ndina kuweza kufa. Sasa tulipokutana mimi na wewe, ni kama vile kuna kitu kilifufuka ndani yangu ambacho kilikuwa kinaniambia kwamba bado nina nafasi. Maana ni kama vile sina bahati na wanawake. Kimpata huyu anakimbia, ukimpata huyu anakuwa na mambo mengi, kimpata huyu mara hivi mara vile. Kwa hiyo kwa kweli kwangu mimi nimekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa tulipokutana siku ile, tulipozungumza, nikasema kwamba kwa nini siongee na wewe, na kama ukiridhia wewe ukawa mke wangu. Kwa sababu Maria, mimi na wewe tunafahamiana kwa siku nyingi. Sasa nikasema kwamba kwa nini wewe kama hauna mtu na mimi sina mtu, kwa nini mimi nisikuoe wewe kama ukiridhia?
Mkiwa pamoja kila kitu kina bright, dunia inahisi nyepesi kama wingu.
Au wewe unasemaje?
Cha kwanza kabisa Wile, mimi naomba nikupe pole kwa yote ambayo amekukuta, sababu kila kitu ambacho Mungu anakiepusha basi kinakuwa na heri ndani yake. Mimi tu nikuambie, mimi kwa hilo sina kipingamizi kabisa. Isitoshe mimi mwenyewe nilikuwa naomba usiku na mchana Mungu anisaidie, anipe mume, anioe, kwa sababu hata mimi mwenyewe Maria nimechoka haya maisha. Sasa hivi nitaka niolewe zangu, nistirike, nitulie kwenye ndoa yangu. Alafu pia yule nikikuangalia, yani naona kabisa wewe ndo mwanaume ambaye nilikuwa naomba Mungu anipe.
Kweli?
Yani naona kabisa mwanaume ndoto zangu. Lakini kingine nimekubali kuolewa lakini kwa masharti mawili.
Masharti? Yapi hayo tena?
Sharti la kwanza, naomba ndoa yetu iwe ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Lakini wewe si Maria, inamaanisha kwamba dini yako ni Mkristo.
Usijali, taratibu taratibu mimi nitakuelezea, nitakupa sababu na utanielewa.
Sawa. La pili?
Sharti la pili, unajua mimi wazazi wangu walikuwa na hamu sana kuona mtoto wao naolewa. Yaani wana hamu sana na hii ndoa. Kwa sharti la pili, mimi nilikuwa naomba hii ndoa tuiharakishe, yaani iwe haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Mimi masharti yako nimeyapokea. Masharti yako sio magumu sana ambayo hayawezi kutekelezeka. Masharti yako yote yapo ndani ya uwezo wangu. Sasa mimi niombe jambo moja. Kuna mambo fulani nayashughulikia kwa sasa. Yakikaa sawa, nataka nikupatie fedha kidogo ili uende ukawaone wazazi. Uweke baadhi ya mambo fulani fulani sawa hapa, ili mimi nitakapokuja basi jambo hili liweze kwenda kwa haraka zaidi na kwa wepesi.
Wile, kuhusu pesa wala hata usijali. Mimi wazazi wangu wala hawaishi mkoani, wanaishi Dar es Salaam hapa hapa, naweza kuwafikia. Alafu kingine, mimi hata sitaki hela, mimi nakutaka wewe tu Wile, mume wangu.
Kwa hiyo hela yoyote labda na labda unajua tena ukaenda kuona wazazi upike kidogo na nini.
Usijali yeye wala.
Na unajiuliza, je, hii ni upendo wa kweli au